الحمد لله رب العالمين الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. نحمده سبحانه على ما أولانا بنعمة الإسلام حيث جعلنا مسلمين وأرسل إلينا رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم ليكون بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأنزل إليه القرآن فيه هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. أوصيكم بالتقوى والعمل الصالح. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yashkuri nasa lam yashkurillah. Maana yake ni kwamba asiye washukuru watu huwezi ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuwe na utamaduni, mtu yoyote akikufanyia jema tanguliza kumshukuru yeye, alafu umshukuru huyu aliyemuumba yeye. Na hili ameliagiza Bwana Mtume lifanyike aliposema asiyeshukuru watu huwezi ukamshukuru Mungu. Maanake Mtume anakutaka watu wakikufanyia jambo zuri washukuru wao kwanza, alafu ndio utapata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu hakubali mpaka uwashukuru watu. Lakini pia Bwana Mtume amesema, man amila lakum ma'rufan fakafiuhu, anayekufanyieni jambo zuri mpeni, mfanyieni na nyinyi zuri. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, ikiwa hamkupata cha kumlipa muombeni dua huyo mtu. Mimi na nawatakeni na nyinyi mfanye hivyo hivyo. Kwanza kabisa, kwa amani tunayoishi nayo, na hasa siku ile ya tarehe 9 ambazo roho zilikuwa juu, lakini Mwenyezi Mungu ametujaalia siku ile ambayo ilikuwa ni tishio, lakini tumeishi kwa amani na utulivu siku nzima. Na siku ya pili watu wameambiwa nendeni mkafanye shughuli zenu, na mpaka hii leo tunafanya shughuli zetu, lakini lile limesimamiwa na watu. Kuna watu wamelisimamia na mmewaona barabarani, Vyombo vya ulinzi na usalama ndivyo vilivyosimamia amani tuliyoipata. Majeshi kwa namna zake zote ndivyo vilivyosimamia amani ile. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama raia wa Tanzania, kwanza tuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama na tuwaombee dua Mwenyezi Mungu azidi kuwapa weledi wa kazi yao, waendelee kutulinda na kutulindia amani yetu, tuendelee kuishi katika nchi yetu kwa amani na utulivu. Mimi nasema vyombo vya ulinzi na usalama Mwenyezi Mungu avijalie kheri na salama, azidi kuwapa weledi wa kazi yao na awabarikie sana vyombo vyote vya ulinzi wa usalama na viongozi wao. Mungu awabariki sana, kwa sababu kusema kweli tulikuwa hatuko katika raha, lakini alhamdulillahi rabbil alamin, kwa juhudi zao na mipango yao na utaratibu wao wameweza kutuvusha katika tarehe ile. Hawa ni viumbe wa Mungu na Mungu amesema tuwashukuru. Tunawashukuru ndio tunamshukuru Mungu. Licha ya kuwa bado wasiwasi ungalipo ninavyoona mie, hii ni nadhari yangu mimi, mimi si msemaji ya chombo chochote, lakini mimi kama raia bado nina wasiwasi. Fitna ingaliko chini, fitna ingaliko chini kwa chini. Mwenyezi Mungu atuepushie fitna hii, na Mungu amsalim salama Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ampe ujasiri zaidi na ukakamavu zaidi na ampe mshikamano zaidi yeye pamoja na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, washikamane naye ili mambo yawe kama hivi tunavyo. Mimi sikutarajia kwamba leo tungeswali Ijumaa hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa kijijini, nilikuwa ninajiandaa kupiga simu kwamba fungeni msikiti. Tarehe 9 mimi niko kijijini huko, na huko kijijini sikai pale kijijini, niko porini. Uoga ndo akili wakati mwingine, kwa sababu mimi kusema kweli hata kuona ile mandhari ya kijeshi mimi naiogopa. Mimi hata kuona vile naogopa, ndio maana nikakimbilia huko. Na huko nilikuwa naomba dua ya Rabbil Alamin, jeshi letu Mungu alipe mshikamano, Mwenyezi Mungu ajalie ya Rabbil Alamin. Nilikuwa naomba na kukumbusheni na nyinyi Waislamu, zidini kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu fitna ingalipo bado inatufatafata, na watu wa nje wameshikilia, wasioitakia mema nchi yetu wameshikilia, lazima wafanikishe. Watu wa nje wenye uwezo, watu wa nje wenye uwezo ndio wameshikilia. Sasa wenye uwezo juu yao kuna mwenye uwezo zaidi, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetushinda sisi Mungu anawaweza. Mungu atusaidie, lakini tudumu katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Pengine dua tulizoomba ndo hali hii, tuzidi kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu ili atusalim salama, kwa sababu Qur'ani inasema Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Qur'ani inasema hawa wataendelea. Sasa Qur'ani ikisema wataendelea, Qur'ani haiwezi kusema uongo. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. In istata'u, mahala pa matumaini yetu ni hapo in istata'u, lakini juhudi za kutaka kutuharibia zipo na zinaendelea, na nyinyi mkizubaa, lakini pia mkiwa na ile tabia yenu ya kufata mkumbo mkumbo, tutaangamia. Tusifate mkumbo, bali kwa umoja wetu na mshikamano wetu tuendelee kusikiliza tunaloongozwa na dola yetu, tuendelee kuacha kufata mkumbo, na tuendelee kuhusiana wenyewe kwa wenyewe kuidumisha amani ya nchi yetu na utulivu wa nchi yetu, ili hatimaye tuweze kufanya mambo yetu ya ibada, tufanye mambo yetu ya ada, tufanye kila kitu ambacho mwanadamu anastahiki kukifanya katika maisha yake. Lakini muelewe, Mungu amesema wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Lakini pia muelewe, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walan tarda anka alyahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu, wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu, wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu, wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ghafiri dhanbi wa qabili at-tawbi shadidil iqabi dhit tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah. Wakati mwingine jambo linalotokea Mungu anakusudia atuelimishe jambo lingine. Linatokea jambo ili upate kuelimika kwa jambo lingine. Wengine walitudhihaki sana wakati tunapigia kelele amani, mpaka wakasema yule kapokea pochi sijui nini bahsha, dhihaka ile. Lakini hao hao wameonja, wameona umuhimu wa amani. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kutuonesha umuhimu wa amani, kwa sababu nikisema mimi tu ndio mie huyo mtuhumiwa wa bahsha. Utafikiri bahsha vile ni haramu. Utaishi vipi hapa bila bahsha? Wote mnataka pesa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu nnasi yaghdu fabai'u nafsa famubiquha au mu'tiquha, famu'tiquha au mubiquha. Kila mmoja anaamka anaiuza nafsi yake. Ikiwa nyinyi mnauza nafsi zenu, mimi bila kuuza nafsi yangu ninapata baksha, niikatae, nitaishi vipi? Na Mtume amebainisha famu'tiquha, kuna watu wanakuwa huru, wanautafuta uhuru, wasidhalilishwe na kupewa pesa.
Lakini fahamu wa mubiqu, kuna mtu mwingine anaiangamiza nafsi yake, anapokea hiyo bahsha. Mimi siwezi kupokea bahsha, Mungu anilinde. Mimi ninao umasikini wangu, lakini nina akili zangu ninazihitaji. Kuna wengine akili zao hawazihitaji, mimi nazihitaji. Na ndio maana mimi kila kukicha nakwenda shamba, na kesho nitakwenda shamba. Mimi inanitosha mihogo ya halali ninayolima mimi mwenyewe. Namuomba Mungu tu ajalie mvua inyeshe, uondoke ukame. Mihogo kule ikichipua na matunda mengine yakichipua na embe nilizopanda mwenyewe zimezaa mwaka huu, mchichila embe za watoto wa kusini zimenizalia, ninakula na mtoto wangu nawachukulia, wallahi zinitosha. Lakini kuna watu hawatosheki na hayo, ndio hao wanaotaka haki kwa vyovyote vile, wanataka haki hata kwa kukandamiza wengine na kuwaumiza wengine na kuwaharibia wengine vitu vyao, wanataka haki. Hivi kweli uunguze vituo vya mafuta zaidi ya 30 vile vya mtu mmoja kwa kudai haki yako wewe? Sisi tunatambua haki na tunatambua uhaki wa kudai haki, lakini si kwa kukandamiza na kuvuruga haki za wengine. Yule mliyemuunguzia vituo vyake vya mafuta na wale mliowaharibia biashara zao, je, wao ndo hawana haki au wamekosa nini? Kosa lao ni nini? Na wao vile vile ni wanaganga njaa, hawali ila watoke ndo watapata cha kurudi nacho jioni kesho kulisha watoto wao. Haki ina taratibu zake kuidai. Nyote mnayo haki ya kudai haki zenu, lakini kwa kufata taratibu ambazo hazitoharibu haki ya mtu mwingine, lakini kwa utaratibu. Hiyo ndio tunalosema sisi. Ila wenyewe huko wanasema kwamba Waislamu wapumbavu sana, wanasema katika mtandao, Waislamu na mashehe wapumbavu sana, wao akili yao yote iko katika ubwabwa tu. Wallahi mimi akili yangu iko katika ubwabwa, fabiha wa ni'mat. Midhali akili yangu iko katika ubwabwa, kwa sababu kuna watu wengine akili yao katika gongo tu. Haya, huyu mwenye akili katika gongo, mimi akili yangu iko katika ubwabwa, afadhali nani? Kwa sababu wale siku ile wengine wameingia kwenye mabaa wakapora bia za watu wamekunywa, na wao akili zao ziko kwenye pombe tu. Lazima tuseme ubwabwa du, lazima tule. Mungu ameturuhusu kula, fakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni, msifanye fujo. Uko kula na kunywa, msifanye fujo. Hakuna mtu anakataza kula ubwabwa, haiwezekani ushambie sile ubwabwa. Na pengine natuonea choyo, kwa sababu wengine pilau ndo wameijua sasa, biriani wameijua sasa, Na alhamdulillah rabbil wala futari. Mwezi wa Ramadhani unakuja, tunafuturu wote hapa bila ya dini, hakuna dini hii wala dini hii, wote tunafuturu kwa sababu futari tamu, na hasa ukiikuta pahala pa bure. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram, khususan minhum dhil asl al-ariq خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Nisije nikasahau, nimesikia tangazo la mama mmoja hapa anataka nusra. Mama yule kwao Kigoma, kabila yake Muha. Kwa nafasi yangu kama imamu hapa, yule mama insha Allah nikishuka nitamuozesha mzee Kambi, ataoa hapa insha Allah. Mzee Kambi, kisha usiondoke. Haiwezekani mpaka nakuja kutangaza na mtu kama wewe upo hapa. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد.